Hapa tuko katika eneo la soko la kwa Mrombo almaarufu soko ya nyama choma, nyama ya mbuzi na nyama ya kondoo. Ukiangalia hao vijana kazi yao ni kuchoma mbuzi na kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani mbuzi, kuna mbuzi wamepumzika kwa amani wengi sana, wameteketezwa wengi sana. Kwa hiyo ni wakaribisha wakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha katika eneo hili kuwaunga mkono vijana hawa ambao wanajipatia mapato yao kwa njia ya halali. Tuwaunge mkono kwa kuja kula nyama hapa ili wao waweze kupata riziki zao na wako vizuri. Lengo la jiji la Arusha ni kufanya maboresho maeneo yake yote ya biashara ambayo yanawasaidia wananchi wetu kupata riziki, mojawapo ikiwa ni eneo hili. Tunajenga soko la kimkakati katika eneo hilo la mnada wa mbuzi, soko linalojengwa kupitia ule mradi maarufu wa TACTIC, ambako soko hilo likikamilika tutakuwa tumefanya maboresho na katika eneo hili kwa kuweka haya mapaa yakae vizuri, lakini floor zikae vizuri, hata eneo hili kuweka paving, kuweka drainage na kadhalika, ili tufanye mambo ya kistaarabu katika eneo hili. Maana lengo ni kupandisha thamani au mnyororo wa thamani wa chakula hiki kinachotoka hapa, kitoke katika mazingira mazuri, vijana wetu watengeneze hela. Tunataka kuleta wazungu katika eneo hili ili walipe dola kwa vijana hawa, na inawezekana. Kwa hiyo vijana tulieni, tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa.
Tunataka watalii wakija Arusha waspendi night moja au mbili kwa ajili ya kuangalia tamaduni za Arusha, na moja ya tamaduni zetu ni ulaji wa nyama choma ambaye ni chakula cha asili cha wakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kufanya maboresho kwenye eneo hili. Nilikuwa naongea na vijana pale, nikawaambia nyinyi mna nafasi nzuri sana ya kutengeneza pesa nyingi sana, lakini kama hamjajipanga vizuri. Kwa hiyo sisi kama jiji tutaangalia namna ya kuwapa semina, namna ya kuwaeleza utoaji huduma bora kwa wateja, namna ya kuchoma nyama vizuri, ili nyama ile ambayo kwa sasa hivi pengine mguu wa mbuzi ni 20,000 iweze kupanda thamani na pengine kuwa 40,000 au $20 na kitu kama hicho. Akiuza $20 maana yake ni zaidi ya shilingi 50,000. Sasa hilo ni jukumu letu, na kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefungua mji wa Arusha na Tanzania kwa ujumla kupitia ile filamu yake maarufu ya The Royal Tour, sisi kazi yetu ni kumuunga mkono kwa kufanya maboresho kwenye maeneo yote ya utalii.
Sasa hivi ukizungumzia kwa Morombo unazungumzia nyama ya mbuzi. Hivyo ni utalii kwa mkoa wa Arusha kiasi kwamba yakiboreshwa mazingira yatachangia sana kipato na pia itaitangaza sana mkoa wa Arusha. Kutoka sasa hivi mjini kuja kwa Morombo barabara kidogo ni changamoto. Ukifika vile vile hapo ukiingia ukiangalia maeneo wanakopita kuna barabara kuu ni rough road, ni vumbi, na ukizingatia kwamba hivi ni vyakula vina base sana kwenye masuala ya afya ya watu. Vumbi linatimka, nyama ukiangalia zimeandaliwa, hakuna hazijafunikwa, hazijafanyaje. Kwa hiyo vile vile nami ninaunga mkono, hebu jaribu kulitazama swala hili kwa kupitia wataalamu wetu wa afya, washauri wa afya, kwamba ni namna gani waone ni namna gani wanaweza wakafanya ili kutengeneza mazingira yao yakawa ya kisasa zaidi kwa ajili hata ya utalii kwa mkoa wetu wa Arusha. Ninamshukuru Meya sana kwa wazo hilo zuri alilokuja nalo, nami ninamuunga mkono kwa 100%. Kikubwa sana ninarudishia shukrani zangu za dhati.
Majina yangu naitwa Noel Philemon. Mimi ni mwananchi na pia ni mnunuzi wa nyama. Tumepokea vizuri na tunachotegemea ni utengenezaji ili wananchi wazidi kunufaika.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Zainabu Hussein, ni mfanyabiashara hapa Morombo, mabanda mbuzi, nyama choma, tunachoma nyama. Tunashukuru kwa Meya kutuambia kwamba anatutengenezea mazingira panakuwa pazuri, atokee barabara vizuri.
Jina naitwa Florida Steven. Namshukuru sana Mheshimiwa Meya kwa kuja kutembelea soko letu na kuboresha. Nahitaji kama kuboresha hapa sehemu, ukimwaga maji ni shida sana, unakamatwa. Kwa kama ataboresha, asisahau kuweka mitaro ya kumwaga maji. Kama mnavyoona mabanda ni mengi sana, mabanda ni mengi, ni mengi, ni mengi sana, na wateja wetu ni wengi.
Kwa majina yangu naitwa Rafaeli Mwale. Tunamshukuru meya wa jiji la Arusha kwa kutuboreshea jiji letu la hapa hivi Morombo na kuja kututengenezea mazingira ya hapa Morombo, na wateja wetu na sisi wataongezeka kwa mazingira ambayo itakuja kuboreshwa.
Kwanza kabisa naitwa Stanislaus Joseph Mwamgunda Mbuti mtoka mbali, jina almaarufu Aliwatani, hapa naitwa Baharia. Kwanza kabisa nachukua fursa hii ya kuzungumza ya kumpongeza meya kwa sababu amekuwa karibu na vijana. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Juzi alipita na mkuu wa wilaya hapa na tulimuona tukasherehekea kwa pamoja. Lakini kitu ambacho nakishauri ili kimfikie meya pia Miundombinu ya soko itapobadilika, uje tuna AFCON ya mama iko hapa, si ndio? 2027 kama sisi ndio wenyeji, na wenyeji watapofika, nadhani uwanja unajengwa pale ambao unaingia watu takriban 30,000. Kama watu waingia takriban 30,000, kuna hoteli mbalimbali wataingia, na sisi pia tutapata fursa pia ya kazi. Wageni watapokuja watahitaji kula chakula, wataanza kusema je, hiyo Morombo ni sehemu gani? Kwa sababu tunawauzia watu kutoka mbalimbali Kenya na wapi. Sisi kwanza tumpongeze meya kwa ujio wake aliokuja nao leo na kutuambia kwamba hili jambo litatekelezwa, kwa sababu hili jambo liko chini ya himaya yake, na kama liko chini ya himaya yake, sisi tunamsikiliza yeye na tunamwombea tu uzima wake, apate afya njema ili jambo liweze kutimia kwa wakati.
Tunamshukuru Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha, naomba aendelee aje kuwe aboreshe zaidi ya kuwe kuzuri.
Naitwa Gerard Dumu maarufu kama Ngoviro Fair Play. Kwa upande huo mimi wa meya na ukubali, japo katika maboresho hayo wazingatie vitu vifuatavyo. Kwa sasa maeneo ya vyuo mazingira yake sio mazuri, watu wanakaa hapo, vyuo viko karibu hapo hapo, kwa hivyo hali ya hewa sio nzuri sana. Ili ukae kwa amani lazima hali ya hewa iwe nzuri na mazingira pia ya soko kwa ujumla, maana kuna maboresho yana upana wake. Kwa hivyo wazingatie hayo maboresho kwa upande wa afya ni zaidi kuliko miundombinu ya afya iwe zaidi.